Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wadau wa madini na wachimbaji wa mkoa wa Manyara wanatarajia kuandamana kesho Jumamosi kwa lengo la kumshukuru Rais John Magufuli kwa kukubali kusaini muswada wa dharura wa marekebisho ya sheria za fedha, kupunguza na kufuta kodi zilizolalamikiwa. Maandamano hayo ya kilomita 3 yataanzia kwenye lango la Magufuli la kuingia ndani ya ukuta unaozunguka mgodi wa madini ya Tanzanite hadi kwenye uwanja wa barafu wa CCM mji mdogo wa Mererani. Akizungumza na Msol Digital Februari 15, kaimu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Manyara Marema tawi la Mererani Shwaibu Mushi amesema maandalizi ya maandamano hayo yatakayopokelewa na mkuu wa mkoa Alexander Mnyeti yanaendelea vizuri.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa wema aliyoifanyia sekta ya madini kwa ujumla Tanzania. Kwanza alituita jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kisekta, akatupa fursa ya kuweza kuzungumza na kueleza changamoto zote zinazotokana na madini yote kwa ujumla Tanzania. Watu wa Tanzanite walisimama, watu wa dhahabu walisimama, watu wa Tanga Handeni walisimama, watu wa sehemu mbalimbali mpaka Mbeya, wapi na wapi, mpaka madini ya chumvi na mchanga, wote walisimama. Lakini kitu kilichokuja kujitokeza ni kwamba alitoa nafasi ya upendeleo, akazungumza kwamba sasa hivi anakuja kufanya kuondoa kodi za kero zote, na aliposema anatoa kodi za kero, na akasema mswada utakapoletwa au taarifa zitakapoletwa baada ya kukaa vikao na RMOs wa kutoka sehemu husika, pia tulijikuta kwamba tumezungumza nao mpaka saa nne usiku tukifanya vikao hivyo hivyo, tukapitisha kodi kero ikiwepo VAT ambayo imetolewa kwa 100%, withholding tax ambayo imeondolewa pia kwa 100%, na pia ameruhusu madini ambayo ni vigumu kuyaongezea thamani hapa nchini Tanzania, ameyaruhusu kwenda nje.
Mmoja kati ya wamiliki wa migodi ya Tanzanite Hussein Msokoto amesema wanamshukuru Rais Magufuli kwa kulinda rasilimali za Watanzania.
La Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake alizozifanya, kwanza za kuhakikisha rasilimali ya Watanzania inabaki Tanzania, lakini pia inamilikiwa na Watanzania, na kwa kazi kubwa aliyofanya kujua wachimbaji wadogo na dhamira ya kujua hao watakuja nyanyuka na kufikia malengo na kuwa wachimbaji wa kati na mwisho wa siku kuwa wachimbaji wakubwa. Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais, na hizi ni jitihada ambazo alizozifanya za kuhakikisha sisi tunamiliki rasilimali ya nchi yetu sisi wenyewe wa Tanzania. Na hili nampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhati, kwa sababu amepambana nalo kwa hali na mali, lakini kwa nguvu zake zote, pamoja na kuwa amekutana na shida nyingi na matatizo mengi na pia vikwazo vingi. Maana pale unapofanya jambo lako kuna wengine wanalipinga.
Mzamiaji wa mgodi wa madini ya Tanzanite Mwana Apollo Ramadhan Sebastian amesema wanaishukuru serikali kwani hivi kwa sasa wanapita kwenye lango la kuingia ndani ya ukuta tofauti na hapo awali.
Kwa kutulegezea. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutulegezea hapa kupita kwa kutumia vitambulisho. Pia tunaendelea tunamshukuru, tunamuomba aendelee pia vile vile kutuangalia zaidi ili tuweze kuboreshewa mambo ya uchimbaji huko ndani. Ufanyaji kazi linaendelea vizuri tu, watu wanatazama sehemu mbalimbali, na kwa kweli tunamshukuru Rais kwa kulegeza, sababu wafanyakazi wamekuwa ni wengi huko ndani, kwa hiyo kazi zinafanyika kama kawaida.
Maandamano hayo yatahusisha wachimbaji na wadau wote wa madini wa mkoa wa Manyara katika wilaya zote tano za Simanjiro, Kiteto, Babati, Hanang na Mbulu.